Mheshimiwa Hemed ametoa kauli hiyo alipofika kuifariji familia ya mmoja wa marubani wa ndege hiyo, Adil Sultan Khamis Al-Mazrui, nyumbani kwao Mbweni jijini Zanzibar. Amesema mtihani wa kupotea kwa ndege hiyo ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu, hivyo ni vyema kwa ndugu, marafiki na familia kuwa moja katika kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Hemed amesema serikali kupitia ubalozi wa Tanzania nchini Komoro inaendelea kufanya jitihada za kuwatafuta wahanga wa tukio hilo na kuwataka wanafamilia na Wazanzibari kwa ujumla kutoa taarifa kwa kila anachokisikia kupitia vyanzo tofauti vilivyopo nchini. Aidha, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amewaombea faraja na salama wahanga tukio hilo na kuitaka familia hiyo kuwa tayari kupokea taarifa sahihi kutoka serikalini, kwani serikali inafuatilia kwa kina kile kinachoendelea katika ajali hiyo.
Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Kwa hiyo tukasema tuje basi tuungane nanyi katika mtihani huu.
Kwa upande wake, naibu mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi amewataka wanafamilia hao kuwa na subra katika kipindi hiki na kuwataka watakapopata usahihi wa taarifa za tukio hilo kuripoti ofisi ya mufti kwa hatua zaidi. Akitoa shukrani kwa niaba ya familia, baba mzazi wa ndugu Adil Sultan, Bwana Sultan Khamis Al-Mazrui, amemshukuru makamu wa pili rais wa Zanzibar kwa kuona umuhimu wa jambo hilo na kuamua kuungana nao na kumtaka kuendelea kujishusha katika matukio ya kijamii, jambo ambalo linajenga imani kwa wananchi na serikali yao.
Ombeni Mwenyezi Mungu akupeni taufiki ya kushiriki katika mambo kama haya ya kijamii na mengine mengine ambayo kwamba yatatupeleka sote katika pahala pazuri.
Haya, poleni sana na mitihani. Inshallah tumekuja kuungana nanyi katika mtihani huu mkubwa.
Wakati wa mchana, makamu wa pili rais wa Zanzibar amekutana na uongozi wa taasisi ya kuratibu ruzuku kutoka mfuko wa dunia Global Fund Foundation ofisini kwake Vuga katika kikao cha kujadili masuala mbalimbali yanayoendeshwa na taasisi hiyo. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Hemed amehakikishia uongozi huo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaongeza mashirikiano katika kufikia malengo yaliyokusudiwa na taasisi hiyo.
Through our President Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, he is very strong about the one performance but value for money for everything. So we try to sit together in case of any challenge you face from the previous project or other project, now to make sure the challenge we transform to the opportunity now. So on behalf of the government, we are ready. We are very appreciative through this money Global Fund are very helpful for our government and our society as well.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amesema kuwa taasisi hiyo imeisaidia sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupambana na maradhi mbalimbali ikiwemo malaria, ukimwi, kifua kikuu na COVID-19.
We can work together
Nikiripoti kutoka Vuga, ofisi ya makamu wa pili wa Rais, Abdurrahim Khamis.
for the benefit of